Kwa kile ambacho amekiplan kukiweka pale Azam, nafikiri kwake yeye distance, compactness ni muhimu sana. Haijalishi nini ambacho anajaribu kukifanya. Kama wataanza kukabia juu, inabidi safu yake ya ulinzi isogee juu, yani kutoka line ya washambuliaji kuja kwenye line ya ulinzi wanatakiwa kuwa karibu karibu sana. Ni hivyo hivyo pia, kuna muda unajua uwezi wewe muda wote tu energy mbele, una press high na vitu kama hivyo. Kuna muda unaamua kurudi nyuma kidogo. Akirudi pia nyuma, unaona safu ya kiungo nayo ina squeeze sana kuwa karibu na safu ya ulinzi, na washambuliaji wawili pia wanarudi wanakuwa karibu karibu sana. Kwa hiyo huo ukaribu ni kitu muhimu sana kwa Ibenge. Then hata wakiwa na mpira unaona vitu vinaenda pale. Napenda jinsi ambavyo majukumu ya mawinga na mafullback wake ni kama kuna muda anaamua kubadilisha majukumu, lakini unaelewa nini ambacho anajaribu kufanya. Kuna muda winga anaweza akaingia ndani labda akaja kujaribu kupokea mpira, then fullback ata overlap. Lakini kama fullback ataingia ndani, winga inabidi ya overlap. Kwa hiyo unaona hiyo communication, chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, majukumu ya Faisal, Sadun akiingia anafunga kama hivyo mechi ya pili mfululizo. Barakat yule winga wao performance nzuri, Sopu anatengeneza magoli kama hivyo. Kwa Ibenge na Azam FC so far so good. Kile ambacho anakitengeneza unakiona, unaona kabisa hii ni team proper ambayo imetoka mazoezini. Kwa hiyo ni matokeo mazuri ambayo yanakuja pia na performance nzuri.